Mmoja wa shabiki wa klabu ya Simba ni Single for Real, bwana Abdukiba. Umeona hapa kala barakoa yake ya Simba, kofia yake nyekundu, anajieleza yeye ni timu gani. Bana, mambo vipi?
Poa poa, mambo vipi?
Bana, shwari mzima?
Mimi mzima, sijui wewe.
Poleni sana kwa matokeo ya leo.
Ndo matokeo ya mpira, kuna kufungwa, kuna kudraw, kuna kushinda. So tumeyapokea kwa mikono miwili kwa sababu mchezo ulikuwa mzuri kwanza, nadhani bahati yao wameweza kuitumia.
Tunaweza tukasema TP Mazembe kitumbua chenu amekitia mchanga.
Bana, maana umenifanya niitikie kinyonge. Kitumbua amekitia mchanga, shughuli imekuwa hakuna tena.
Umeionaje timu yako kiujumla, lakini umeionaje timu yako?
Timu ni nzuri, timu nzuri. Bado tunahitaji kupata wakati ili tuweze kuchemistry vizuri.
Mnaweza mkatetea tena makombe yenu matatu ambayo mliyachukua msimu uliopita?
Na uhakika kwa sababu timu ni nzuri, yani timu ni nzuri. Kikubwa chemistry. So tutakuwa tu better.
Mechi ijayo mnacheza na mtani wenu Ngawa Hisani. Unaizungumziaje hiyo mechi dabi?
Mimi sina mengi ya kuzungumza ila mtani wangu nampiga 3-0 kwa hasira za TP Mazembe.
Uhakika
Hiyo nakwambia itakuja kusemekana kwa sababu nimeongea leo, siku bado. Hata itakuja itatokea, mimi sijui nitaambiwa ni nani.
ulivyoona timu yote, pengo la Chama, mtu kama MIQUISSONE, watu ambao walikuwa wachezaji muhimu msimu uliopita, umeona mapengo yao au unazungumziaje kuondoka kwao?
Kiukweli siku zote kwenye familia yoyote anayeondoka lazima awe ameacha doa. Kuondoka kwao kwa sababu ya maendeleo ya mpira, lakini kuna vitu vipo vimemiss kwa sababu walikuwa wanaelewa familia inavyoishi. Kwa hiyo tutarecover, tutakaa sawa, nadhani tunahitaji time. So yeah, wana mapengo ambayo wametuachia, lakini kwa kiwango kidogo tutakaa sawa.
Kwa hiyo leo Alikiba atatamba sana leo.
Yeah. Kwanza nyumbani sirudi.
Bana, ila noma bana Singo.
Poa poa mzee.